Sana.
Nakuwekea hapo.
Asante sana.
Haya, mlee vizuri. Aku we chibibi, acha zogo wewe. We chibibi, acha zogo.
Mwone bibi.
Ngojea tuone. Huyu ana tumbo linauma, mbona hataki kula?
Ndo kaamka.
Angetaka kula angekuwa.
Asante sana.
Sasa
Wa pili ni Benedita, naye amejifungua mtoto wa kike.
mtoto anaendeleaje? Na wewe mwenyewe ameshaitwa, anaitwa nani?
Yeah. Carolina.
Carolina. Na yeye anaitikia Kambea. Karo, nauliza ameshaitwa. Sura ya mama. Haya, ukue vizuri. Haya, zawadi zake ziko hapa.
Asante mama.
Asante. Kabati lako liko mbali au kwenye kiti pale?
Asante mama.
Haya, asante sana, asante.
Mheshimiwa Rais, na mama watatu anaitwa Catherine, huyu amepata mtoto wa kiume.
Catherine. Huyu bwana anaitwa nani bwana? Harun. Harun na Musa. We Harun. Harun hayuko shai bwana. We. Haya, kuwe vizuri. Haya, zawadi zake hizi hapa bwana Harun.
Asante.
Haya, nakuwekea hapa juu ya kiti.
Asante.
Tunze vizuri. Haya, asante sana. Mtoto wangapi? Wa pili. Wa kwanza wa kike, wa kiume pia. Wanaleta mabwana tu. Wataka wangapi? Wangapi? Wawili. Ongeza mmoja utapata wakubwa. Asanteni. Haya, asante.
Mheshimiwa Rais, kipengele hiki cha pili ndio vyumba vya kujifungulia, na vyumba hivi vipo vyumba 8 na vimetengwa maalum, kila chumba ni mama mmoja kwa ajili ya kujifungua.
Okay. Okay.
Moja kati ya kitu ambacho kwa sasa tunakidumisha ni kwamba mama ambaye atakuwa na uhitaji wa kuingia na mwenza tunamruhusu, na lucky enough kwa hao wote waliojifungua wote walikuwa wana mwenza ama ndugu wa karibu ambaye yuko naye kipindi chote cha kujifungua hadi anamaliza.
Okay. Okay.
Naomba Mheshimiwa Rais nikutambulishe kwako muuguzi wetu mkunga kiongozi, Binti Intisar, atueleze machache kuhusiana na chumba hiki cha kujifungulia.
Oh, sure.
Asante. Mheshimiwa Rais, karibu.
Asante.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Kwa majina anaitwa Intisar Ahmed Saleh, ni muuguzi mkunga kiongozi katika wodi hii ya kujifungulia.
Ndio.
Kama alivyotangulia hapo awali, tuna vyumba 8 vinavyofanania hivi, lakini chumba hiki ni special kwa sababu tunaweza kuhudumia mama mjamzito mwenye ulemavu.
Okay.
Yes, na katika kila chumba kwa kuzingatia usiri, kila chumba kimoja atakuwepo mama mmoja pamoja na ndugu yake atakayemchagua yeye. Lakini katika kila chumba kwa ajili ya kukabiliana na dharura kuna oxygen na suction endapo tutahitaji labda kumvuta mtoto katika kila chumba ambayo ipo ukutani, na oxygen hii inatengenezwa hapa hapa CCBRT. Na endapo mtoto atapata shida na tukahitaji kumpa uangalizi wa awali, tuna sehemu imetengwa kwa ajili ya kumsaidia mtoto kupumua wa awali kabla ya mambo mengine. Lakini pia tumejipanga kuhudumia wajawazito wenye ulemavu, sorry. Hivyo tuna infrastructure ambazo za kuhudumia mama wenye ulemavu. Cha kwanza ni hiki kitanda special kabisa ambacho ni multipurpose. Mama atakapokuwa kwenye uchungu atakuwa amelala hivi akiwa comfortable, lakini itakapotokea amefika wakati wa kusukuma, hiki kitanda tunaweza kukivunja kikawa katika hali ambayo itakuwa pia comfortable kwa mama wakati wa kujifungua. Lakini pia kuna vishikizi hivi ambapo wakati wa kujifungua inakuwa ni rahisi kwake kupata support. Na pia vitanda vyetu hivi vinapanda na kushuka, ambayo inakuwa rahisi pia kwa mama mwenyewe na kwa mtoa huduma wakati wa kutoa huduma.
Na inapotokea tuna emergency, tunataka kumhudumia mama hapa, tuna taa maalum kabisa za kumhudumia huyu mama. Lakini kama ilivyo katika wodi nyingine, kuna alarm systems pia. Endapo mama akipata shida, ni rahisi kwa yule ndugu kubonyeza alarm system na muuguzi akaja kwa uharaka. Feature ya pili special katika chumba hiki ni choo cha watu wenye ulemavu, hususan wenye ulemavu mwendo. Kwa ridhaa yako mama, kama ungependa, naomba tusogee tukione iko choo.
Ngoja tuone Intisar.
Yeah.
Okay.
Karibu Mheshimiwa Rais. Choo chetu kina mfananio wa hivi. Kwa hiyo kama tunavyoona kuna support hapa kabisa, endapo mama akiwa labda anaoga ama anajisaidia, lakini pia inamsaidia katika movement pia kushikilia mpaka atakapofikia sehemu nyingine.
Okay.
Ila pia katika choo kuna alarm systems nazo. Endapo akipata shida, akivuta italia alarm ili apate kusikika. Kama tunavyosikia kuna alarm inalia.
Okay. Great.
Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante.
Hii feature ya kuingiza mtu wa kumsaidia imesaidia sana, kwa sababu unajua wanaume walikuwa hawashirikishwi.
Yeah.
Wanawake.
Naam, shukran mama.
Niseme tu alikuwa ni best nurse wa mwaka huu.
Okay.
Ndio.
Mheshimiwa Rais, tukupe moyo, tumeanza kwenye vituo vyetu vya afya vya serikali pia kujenga vyumba.
Asante.
Katavi kwa mfano, tumejenga tukaweka aluminium na mlango, na imeongeza idadi ya wanawake kujifungulia kwenye vituo vya kutoa huduma za afya, kwa sababu wanawake wengi kumbe wanapenda faragha na usiri. Kwa hiyo tumeanza na michoro yetu mingi, tunasema kwenye hospitali, kwenye vituo vya afya angalau tuwe na vyumba viwili vitatu ambavyo vina usiri, na mzazi yule atachagua nani wa kuingia naye chumbani, kama ni mume wake, dada yake, mama yake. Kwa hiyo tumelianza pia.
Okay, sure. Bye-bye.
Mheshimiwa Rais, vyumba hivi vingine vyote ni mfanano ule kasoro tu kile choo. Sehemu hii ni maalum kwa ajili ya emergencies. Kama mtoto amepata tatizo lolote, changamoto yoyote wakati wa kujifungua, tunamleta hapa kwa ajili ya huduma ya kwanza, na imejipanga kama sehemu zingine zote. Kuna oxygen ambayo muda wowote ambao kuna uhitaji basi inakuwa inapatikana, lakini suction kwa ajili ya kumvuta kama kuna uchafu wowote unaweza kupata, lakini pia zote zimewekewa kifaa hiki cha kutoa joto, maana watoto wa vichanga vinahitaji joto maalum. Kwa hiyo eneo kama hili changamoto kubwa ni kwamba wahudumu, wataalamu, wabobezi wa kitengo kama hiki kidogo ndio bado, lakini vifaa alhamdulillah kwa kweli tumepata.
Mheshimiwa Rais, ni vitanda, vyumba vya kujifungulia mama, vyote viko sawa. Tofauti ilipo tu kubwa ni kwamba hiki ni cha kwanza kile chuo cha watu wenye lakini they are all the same. Hapa tunaelekea sasa theater.
Clinical meeting.
Karibu mheshimiwa.
Ah, okay.
Hapana. Hapana. Sawa.
Ingia hotel.
Haina shida, haina shida. Sisi wengine naomba tuvae hapa PPE nyingine hapa kwa wale ambao wanaenda theater.
Like what she's Yeah, down.
Tunachukua.
Cheza, kuna mama, kuna mama, kuna mtu, kuna
Hapa tunafunga
Hapana.
anaenda kuona tu.
ni theater tunaenda kuona.
Tunavaa PPE tena.
Tunaomba tutupe.
Hata kama tufanye
Ya juu tu.
Ni ya juu. Tunaomba mfanye haraka kidogo tu.